Ni Jumamosi ya Disemba 24, 2016. Ni matumaini yangu umekamilisha maandalizi ya sikukuu ya Christmas hapo kesho kwa ajili ya kusherehekea na familia. Na kwa sasa nikukaribishe katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakala wa ujenzi Tanzania TBA kuharakisha zoezi la ujenzi wa nyumba za askari wa jeshi la magereza siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo. Aziz Kindamba yeye ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Asia Matona.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam na kukagua eneo la ujenzi wa makazi ya askari wa magereza unaotarajiwa kuanza baada ya wiki 3 zijazo. Akizungumza na askari wa magereza kabla ya kufanya ukaguzi huo, Waziri Mkuu amesema ziara aliyoifanya leo ni ufuatiliaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati alipoenda kukagua gereza hilo. Aidha, Waziri Mkuu amesema amefarijika kukuta wakala wa majengo Tanzania TBA wako eneo la kazi na wameanza kusafisha eneo hilo.
Mheshimiwa Rais alipoahidi kutoa bilioni 10 na kuipa kazi TBA, kwa sasa tuna imani kubwa sana na TBA yetu kwa kazi mzuri ambazo wameanza kuzionyesha kwa ujenzi wenye viwango na wa haraka, kama vile ambavyo walianza kujenga majengo mbalimbali ya serikali, lakini hapa karibuni na mradi unaendelea.
Mapema akitoa taarifa kuhusu ujenzi wa nyumba hizo, Kaimu Kamishna Jenerali wa Magereza Juma Malewa anaelezea hali ya ujenzi wa nyumba hizo na namna utakavyosaidia askari wa jeshi hilo.
Tatizo la nyumba ndani ya jeshi la magereza ni kubwa. Kwa kupata bahati hii ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizo, tunatarajia tujenge nyumba 320. Kwa hiyo utaona kwa kiasi kikubwa tu tutapunguza ule uhaba. Ujenzi huu unasimamiwa na mkandarasi wa serikali ajulikanaye Tanzania Building Agency.
Changamoto ya askari ya makazi kwa askari ni kubwa sana nchini, si tu kwa jeshi la magereza, lakini kwa majeshi yote. Lakini tunatambua kabisa jitihada ya dhati serikali hii inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli na kwa waziri mkuu wetu, jinsi ambavyo inafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba tutakabiliana na changamoto zinazokabili majeshi yetu haya.
Ujenzi huo unatarajiwa kuwa na majengo manne ya ghorofa 6 kila moja, ambayo kwa jumla yatakuwa na nyumba 240 zenye ukubwa wa vyumba viwili vya kulala. Pia watajenga majengo mengine mawili ya ghorofa 6 kila moja ambayo yatakuwa na nyumba 80 zenye ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala.
Wakati maandalizi ya sikukuu ya Christmas yakipamba moto, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili mkoani Singida na kupokelewa na mkuu wa mkoa huo Dr. Rehema Nchimbi pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Singida. Rais Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli kesho Disemba 25 wanatarajia kuungana na waumini wengine wa dini ya Kikristo nchini katika ibada ya sikukuu ya Christmas mkoani Singida. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amewaomba waumini wa dini ya Kikristo mkoani Singida kujitokeza kwa wingi kuungana na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika ibada ya Christmas, kwani imekuwa ni heshima kwao kutokana na uwepo wa rais mkoani humo kwa ajili ya sikukuu hiyo. Aidha, Dr. Nchimbi pia amewataka wananchi wa mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla kuendelea kumwombea Rais Magufuli pamoja na familia yake ili aendelee kuwatumikia Watanzania katika kuwaletea maendeleo.
Tunashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa. Kwa kweli ni faraja kwetu, ni furaha sana, ni baraka za kipekee, na sisi tunasema kwamba tutaithamini heshima hii aliyotupa na hatutamwangusha.
Na zaidi tutaendelea kumwombea kama ambavyo wakati wote amesema tushiriki katika kumwombea.
Naam, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani nchini kwa kushirikiana na mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA limeendelea na ukaguzi wa magari katika kituo cha mabasi ambayo yanaenda mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam ili kuzuia ajali. Rahel Chizoza yeye ameshuhudia zoezi hilo na kuandaa taarifa ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ukaguzi wa mabasi ukiendelea katika kituo cha mabasi endayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam. Ukaguzi wa safari hii ni wa aina yake, lengo likiwa ni kupunguza ajali zilizokuwa zikitokea kwa wingi mwishoni mwa mwaka katika miaka iliyopita. Kamanda mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini DCP Mohamed Mpinga, ambaye ameshiriki zoezi la ukaguzi wa mabasi, amezungumza na Clouds TV kuhusu mwenendo wa ukaguzi kwa mwisho wa mwaka.
Tumekuwa tukifanya ukaguzi wa kina ikiwa pamoja na wakaguzi wa magari kuingia kwenye magari yenyewe kuyaendesha, pamoja na kuangalia mifumo yote hatarishi ambayo inaweza kupelekea ajali barabarani.
Kamanda Mpinga akaeleza namna ukaguzi huo ulivyozuia magari mabovu kufanya safari.
Yameshakaguliwa magari 50 ambayo yalionekana hayafai kuendelea na safari, yakaelekezwa kufanya marekebisho ya matatizo ambayo yalionekana baada ya ukaguzi huo. Lakini kuna magari 17 ambayo baada ya ukaguzi yalionekana hayafai kabisa kuendelea na safari, kwa maana yanataka matengenezo makubwa.
Mkurugenzi wa usafiri wa barabara kutoka SUMATRA Johansen Kahatano akatoa rai kwa abiria ili kupunguza msongamano kituoni.
Kuhamasisha wananchi ambao wanapanga kwenda kufanya mapumziko wakati wa Krismasi wapange safari zao mapema, waondoke kabla tarehe za mwisho.
Ramadhani Mwansasu ni miongoni mwa abiria wanaozungumzia utaratibu wa ukaguzi.
Maveko wanaingia mpaka chini kabisa kukagua gari ionekane iko salama ndio iweze kuendelea na safari. Kwa ukaguzi wa safari hii, kwa kifupi, tunaupongeza.
Ukaguzi huu uendelee hata baada ya sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, maana ajali zinatokea wakati wowote. Kuelekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo hapo kesho, bei za bidhaa mbalimbali za vyakula katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam zinaelezwa kupungua maradufu. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Asia Matona.
Yohana 3 mstari wa 16 hadi wa 17 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Miaka 2000 iliyopita katika mji wa Bethlehem nchini Israel alizaliwa mtoto aliyepewa jina la Emmanuel, ambaye baadaye alikuja kuwa mkombozi wa mwanadamu, na sasa mafunzo yake yamekuwa sehemu ya maisha ya binadamu.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.
Wakati usiku huu jamii ya Kikristo nchini ikisubiri kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo, hali ya bei ya baadhi ya bidhaa za chakula inaonekana kuwa tofauti na miaka mingine. Katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam, bei ya kitoweo cha kuku imeonekana kuwa na unafuu.
Naona sikukuu hii kwa bahati nzuri bidhaa hazijapanda. Kuku tunanunua bei ile ile tunanunuaga kila siku, vitunguu, viazi, kilo bei haijapanda kwa kweli. Tunashukuru kwa hilo. Wafanyabiashara nadhani wametuonea huruma safari hii.
Maana tulishazoea Tanzania kula bila bajeti, ila sasa hivi tunajua bajeti na ndio maana tunajua tunaweza. Wengine wanasema maisha magumu, wengine wanasema maisha mazuri. Ni hayo tunasema. Bei yetu 6,000 kwa 6,500 kama kawaida. Tunamshukuru Mungu.
Hata hivyo, hali inaonekana kuwa tofauti kwenye bidhaa ya mchele, ambapo licha ya upatikanaji wake kuwa wa shida, bado bei inaonekana kutopanda kwa kiasi kikubwa.
Wito wangu ni kwamba aliye na familia ale sikukuu na familia yake. Sikukuu sio kwa ajili ya kufanya maasi. Tumrudie Mungu, tumombe Mungu, tuione sikukuu salama, tuungoje mwaka mpya.
Mama huyu amefunga safari na kufika katika soko hili kwa ajili ya kufanya matayarisho ya sikukuu ya Krismasi, na hapa anatoa wito kwa wananchi kusherehekea sikukuu hiyo kwa amani na utulivu.
Kwa sasa hivi kidogo bei zimepanda panda kutokana na muda uliopo. Kidogo mchele umepanda bei na hali ya biashara kidogo sio nzuri. Kwa sasa hivi ni mchele 1200, 1300, 1400 ndio ambao wanaupenda zaidi.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unawatakia Wakristo wote Christmas njema.
Baadaye nitasoma maoni yako kuhusu taarifa hii ya kupungua kwa bei za bidhaa hususan katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Matukio ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kuvamiwa, kujeruhiwa na baadhi yao kupoteza maisha kutokana na uvamizi ambao unadaiwa kufanywa na watu wanaojifanya abiria katika eneo la Pugu jijini Dar es Salaam yameelezwa kukithiri. Ntibashima Edward ametuandalia taarifa hii.
Hawana amani na wala hawajui kesho yao itakuwaje, lakini leo wanapata ahueni na matarajio mapya baada ya ujio huu. Ni madereva wa bodaboda wanaotoa huduma ya usafiri eneo la Pugu wakiwa wameambatana na mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema. Sunda Saidi ni mmoja wa madereva hao ambaye anaeleza jinsi alivyowahi kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya.
Akaniambia, bwana, mimi pikipiki yangu imeharibika shokapu, kwa hiyo cha msingi nini, huyu mnene sana, mbebe mmoja, mbebe huyu jamaa, twende tufuatane wote. Tumeenda mpaka mwisho wa lami kota za jeshi. Tulipofika yule nilikuwa nimembeba akanipiga kabali.
Mabosi zetu nao walichukulia na hilo kiundani. Mtu atapochukuliwa kama unavyoporwa pikipiki, basi anachukulia kama wewe ni muuni, umekwenda labda pikipiki umefanya ujanja, labda umeliuza kwa watu kwa wengine tofauti, kumbe maskini ya Mungu umepolwa na kweli umeibiwa, na hata kijiweni watu wote wanajua, lakini mhusika mkuu hawezi kukubaliana kwa hilo.
Kamanda wa polisi katika mkoa wa kipolisi Ilala, Salum Hamduni, akaeleza jitihada zinazofanywa na jeshi hilo.
Wamekuwa wakilalamika, lakini sisi kwa upande wetu tunawasaidia sana wao kuhakikisha kwamba sheria zote za barabarani wanazifata, lakini bila kufanya ukaguzi hatuwezi kupata zile pikipiki ambazo wao wamenyang'anywa.
Na hii ndio rai ya mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema kwa madereva wa bodaboda katika eneo hilo la Pugu.
Kwamba wahakikishe kwamba wao wanaisaidia serikali kuondoa uhalifu, wanaisaidia serikali katika kupunguza ajali ambazo ziko sasa hivi barabarani. Mkiona kwamba ajali nyingi sana au ajali kubwa ambazo zinaorodheshwa ni ajali za bodaboda. Sasa hawa ni taifa letu la kesho, ni taifa la leo. Tukiwapoteza hawa, ina maana tutakuwa hatuna vijana.
Kukithiri kwa matukio ya madereva wa pikipiki kuvamiwa, kujeruhiwa na kunyang'anywa bodaboda zao yanamlazimu mkuu huyo wa wilaya kufika eneo hilo la Pugu tayari kwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo.
Na Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha limetoa siku 7 kwa vyombo vya usalama nchini kutoa taarifa za uhakika kuhusu mahali alipo kiongozi wa chama hicho Ben Saanane kabla hawajachukua hatua ya kushtaki kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ungana na taarifa hii ya Rahel Chizoza ambayo inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha Patrobas Katambi amesema hawajaridhika na ukimya wa vyombo vya dola kuhusu uchunguzi wa mahala alipo kiongozi wao Ben Saanane na kutoa siku 7 kwa vyombo hivyo kutoa taarifa alipo kiongozi huyo kabla hawajawashitaki kwa Rais John Magufuli. Mwenyekiti huyo amesema ukimya huo unaweza kusababisha Ben Saanane akadhuriwa na watu waliomteka kama atakuwa katekwa, maana hata wao hawajui alipo.
Sasa itakuwa ni busara kulipeleka jambo hili kwa amiri jeshi mkuu wa nchi hii ambaye ndiye raia namba moja na ambaye ana wajibu wa kulinda raia wake, lakini pia kuweza kulinda usalama wa nchi hii, Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Katambi akaeleza kinachozua hofu kwao.
Jitihada za kumtafuta Ben Saanane zifanyike kwa haraka, kwa sababu si kwamba hatuwaamini, lakini tunaona zinaenda taratibu, kwa sababu huyu mtu aliko hatujui.
Kiongozi huyo wa Bavicha anasema amewahi kukumbwa na matukio ya kutekwa mara kadhaa na akatoa uzoefu wake.
Kwa mfano mimi mwaka 2010 niliwahi kutekwa hivyo hivyo, lakini wale watu hawakujulikana mpaka leo na niliripoti polisi, ila mpaka leo uchunguzi unaendelea. Then mwaka 2012 nilikuwa naonyesha hata hii RB ya jeshi la polisi Mwanza. Ninayo mpaka leo kwa sababu kesi yangu nilikuwa natamani ifanyiwe uchunguzi, 2012 nilitekwa nikiwa natoka kwenye kipindi cha television. Mpaka leo hakuna hatua zilizochukuliwa.
Bavicha amesema lengo la kutaka kumfikia Rais John Pombe Magufuli kumweleza kuhusu Saanane ni kutokana na ukimya uliopo kuhusu kupotea kwake na juhudi za kumtafuta wakati familia yake ikitaabika.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na moja kwa moja tunapata fursa sasa ya kushuhudia jicho la mwewe.
Ndugu zangu, sote tunafahamu umuhimu wa maji katika kaya zetu, kizaazaa yakikosekana. Sasa wakazi wa eneo jirani na bwawa hili hapa Nyamongo Tarime, Mwewe ana swali kwenu. Kuacha chemchemi ya bwawa hili katika hali hii maana yake nini hasa? Ndugu zangu, hatuponi hapa. Na taarifa alionayo Mwewe, wakazi wa maeneo haya wanachota maji hapa kwa matumizi ya nyumbani. Sasa katika mazingira haya kitegemewe kipi zaidi ya kipindupindu ati? Tazama mifereji ya maji machafu hiyo inapeleka maji bwawani hivyo, na huku chemchemi tabani kwa taka. Hebu tazama vile, umeona eh? Chonde wakazi wa maeneo haya, hata hili mnangoja serikali wasimamie? Si ungwana hata kidogo. Rekebisheni hapo. Wananyamongo, kataeni kipindupindu, wekeni safi chanzo cha maji hicho. Hana zaidi Mwewe, anarudi kiotani huyo.
Hilo ndo jicho lake mwewe. Punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.